Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu yetu unaendelea kutufuatilia katika chaneli hii ya Mwalimu Isaya Benson. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ndo mwalimu mwenyewe hapa wa neno la Mungu, na tunaangalia mambo kadha wa kadha kutokea katika Biblia. Kuna ndugu yetu mmoja aliuliza swali kuwa je, Mariamu, Bikira Maria baada ya kumzaa Yesu Kristo, je, alizaa watoto wengine? Ndilo swali lake, na ni swali lenye mantiki sana sana, na ni swali zuri kweli kweli, maana hapo linaweza likawa linatuchanganya, lakini sasa tunaangalia si kwa mujibu wa nini? Mujibu wa Biblia. Mariamu baada ya kuwa amemzaa Yesu Kristo alizaa watoto wengine? Jibu ni ndiyo, alizaa watoto wengine ambao walikuwa ni wadogo zake na Yesu Kristo. Nafikiri unanipata vizuri. Nataka tuende sawa kabisa ili mambo yakae sawa kabisa. Mariamu baada ya kumzaa Yesu Kristo alizaa watoto wengine. Hakuendelea kuwa ni bikira. No, alikuwa ni bikira kabla hajamzaa Yesu, na baada ya kumzaa Yesu Mariamu aliolewa na mumewe alikuwa anaitwa Yusufu, ambaye Yusufu huyu walizaa watoto wengine pamoja yeye na mume wake ambaye ni Yusufu. Nitakupa ushahidi hapa wa maandiko, wala usiogope, kwa sababu tumia tunaita kitu tunaita simple logic. Simple logic iko namna gani? Iko hivi kuwa lazima uweze kujua lazima uweze kufikiri jambo moja hapa, na jambo la kuweza kufikiri ni hili hapa kuwa wakati Yusufu, Biblia inasema Yusufu aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri, kwa sababu alijua Mariamu amemchiti, alijua Mariamu amemsaliti, ameenda kulala na mwanaume mwingine, ndio maana tumbo linaonekana. Kwa sababu kipindi kile lazima uwe ni mwanamwali ili uweze kuolewa. Mwanamwali manake ni bikira, ndio maana anaitwa Bikira Maria. Kwa hiyo lazima uwe ni mwanamwali. Sasa Yusufu alipoazimu moyoni mwake kuwa mimi namwacha huyu mwanamke, yeye asijue mpango kuwa huyu mwanamke kumbe ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio alipoazimia hivyo, yani kwa logic, simple logic uweze kuelewa. Ndio Biblia inatuambia malaika anamtokea, anamwambia usiogope kumchukua mkeo, kwa sababu ile mimba unayoiona ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ninataka wewe umlee kwenye hicho kipindi, uwe karibu naye mpaka atakapozaliwa mwana. Akizaliwa mwana, endelea na mkeo. Kwa maana yake tunasema Mariamu kilikuwa ni chombo ambacho Mungu alikuwa amekiazima kwa makusudi yake kabla hakijaguswa na mwanaume mwingine yeyote, ili kusudi lake litimie na kuweza kumtoa mkombozi. Alafu baada ya hapo basi iki chombo kiendelee kwenye matumizi mengine ambayo kilikusudiwa kwa matumizi hayo. Yani kwa maana kuwa Yusufu sasa ndio angekuwa ni nani? Ndio amini mume wake na huyu mama anaitwa Mariamu. Lakini kabla sijaendelea mbali zaidi, nataka niende hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ni ya 13, tufungue pamoja, tufuatane pamoja. Mathayo 13 mstari ni kuanzia wa 54, kukuonyesha maana hapa nataka nikutajie mpaka na majina ya wadogo zake Yesu. Biblia imeeleza kabisa humu ndani ya Biblia. Mathayo 13 sura ya 13 mstari wa 54 inasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na muujiza huu? 55 sasa inasema, huyu si mwana wa seremala ambaye ni Yusufu? Mama yake si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? 56 anasema, na maumbu yake wote hawapo hapa petu?
Huyu basi huyu amepata wapi haya yote? Biblia inasema wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Angalia hawa Mafarisayo, Yesu amekuja amepiga show ya ukweli hapo hapo Nazareth hapo, kwa sababu ndipo alipolelewa, amecheza hapo, amesoma hapo, wanamjua vizuri. Alafu kuna muda tu alikuwa anaondoka anaenda kusoma huko kwenye mataifa mengine, anarudi hapo. Alafu leo anakuja na show kabambe. Hao watu wakasema, jamani, huyu si mtoto wa seremala huyu. Alafu wadogo zake si ndo hao sasa wamewataja majina kwenye huu mstari wa 55. Anasema mama yake si aitwaye Mariamu na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda. Manake hawa ndio walikuwa wadogo zake hawa. Alafu kulikuwa na watoto wa kike pia. Kwa hiyo alikuwa na wadogo wengi, manake ilikuwa ni familia, yawezekana pengine watoto 8 au pengine watoto 10, kwa sababu zamani walikuwa wanazaa chana. Sasa hivi tuambiwa uzazi wa mpango, na maisha yenyewe haya yamekuwa ni mafupi, maisha yenyewe yamekuwa ni magumu. Ndio maana watu wasema eti uzazi wa mpango, lakini ukumbuke ni mifumo hii tunaita mifumo ya Kibabiloni. Kuna watu ambao wameweka hii mifumo kumtengenezea mwanadamu maisha magumu, kwa sababu maisha magumu ni mtu kukosa chakula. Kwa hiyo wametengeneza mifumo ambayo sasa unaona mpaka wakawa wanaleta mpaka haya ma GMO, hizi mbegu za GMO hizi. Na zenyewe zina mambo kweli kweli hizo mbegu. Alafu leo unamsikia mtu kama Bill Gates anasema eti Afrika wanakufa kwa njaa na utapia mlo, kwa hiyo mazao ya GMO yataweza kuwasaidia. Ni mipango miovu sana sana ambayo Bill Gates yanayo kwa ajili ya bara la Afrika. Na ni vyema tusikubaliane na Bill Gates. Hata huu ni wito wangu mimi ambao nautoa hata kwa serikali zetu za Afrika zisikubaliane na mipango ya Bill Gates, kwa sababu ni mipango mibaya mno. Sasa hiki kizazi ni tofauti na wakati ule, kwa sababu walikuwa wanaweza wakazaa watoto hata 10, 11, 12, yani kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa sasa nduguze na Yesu Kristo, hapa kuna mtu anatajwa anaitwa Yakobo. Na mtu anaitwa Yakobo hapa anatajwa kwenye hiki kitabu. Na huyu Yakobo tutaenda naye mbele, tutaona vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa ni watoto waliokuwa wamezaliwa na mama mmoja, ambaye mama huyu alikuwa ni Mariam na baba alikuwa ni Yusufu. Ila kasoro Yesu Kristo yeye hakuzaliwa kwa mbegu inayotokana na mzee Yusufu. Yeye Yesu amezaliwa kutokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo hivyo ilivyozaliwa. Umeona, ndio maana hili jambo linawachanganyaga wanasayansi, wanasema haiwezekani. Sasa kama Mungu ametuumba inakuwaje haiwezekani? Mungu ameumba mtu kutoka kwenye udongo na akampulizia pumzi ya uhai, anashindwaje kuumbia ndani ya tumbo la mwanamke mtu mwingine ambaye atatoka huyu, lakini ni Yesu Kristo ametoka asiyechanganyikana na mbegu ya kibinadamu, kwa sababu mbegu ya kibinadamu tayari kuanzia kule nyuma shetani alishaivuruga vuruga tayari. Kwa hiyo ilikuwa ni mbegu kutoka kwa Mungu mwenyewe iende ikarutubishe yai kutoka kwa mama huyu anaitwa Mariamu, ambaye ndio tunasema ni Bikira Maria, ndio aweze kuzaliwa nani? Aweze kuzaliwa mkombozi wa dunia. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi wa kwanza, lakini ushahidi wa pili naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Marko. Ushahidi wa pili naomba nikupeleke kwenye kitabu cha Marko sura ya 3, mstari kwanza ni kuanzia wa 20 na wa 21, alafu tutaruka tutaenda mbele. Biblia inasema mkutano wakakusanyika tena hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. 21 anasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Hawa ni wadogo zake hawa. Wadogo zake pamoja na mama yake, kwa sababu hawamuelewi. Kwa sababu vitu Yesu Kristo alivyokuwa anavifundisha, kwa nini waseme amerukwa na akili? Vitu alivyokuwa anavifundisha, ukumbuke amekuja amekuta kuna torati ya Musa na watu wameishika torati na mafundisho ya Yesu, kwa sababu Yesu yeye ameleta neema na mafundisho ya Yesu hayakubaliani na torati ya Musa. Kwa hata ndugu zake wenyewe wakachanganyikiwa, wakasema hapana, ndugu yetu lazima kuna kitu kimempata huyu, lazima kuna kitu kimemtokea. Ndio hapa Biblia inasema kuwa jamaa zake walipopata habari wakaenda tena walienda na kamba, wanataka kumfunga na kamba, walidhani ni kichaa amechanganyikiwa, anayepinga maandiko.
Kwa sababu kipindi kile Yesu akiwa duniani alikuwa anaonekana ni mpinzani wa maandiko yaliyoandikwa. Ndio maana unaona kuna wakati mwingine Yesu mwenyewe wakati Wayahudi wanamuuliza kuwa hapa imeandikwa hivi na sisi tunasoma kwenye Torati, hata Nabii Musa aliandika hivi na hivi, Ibrahimu aliandika hivi, alafu akawapiga na nzito kichwani, akawaambia Ibrahimu kabla hajakuwepo mimi nilikuwepo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kuchanganyikiwa, mtu amechanganyikiwa. Ni sawa na leo hivi wewe eti labda tutoe mfano, wewe una miaka labda kwa umri wa Yesu aliokuwa nao una miaka 30, si ndio? Okay, una miaka 30, alafu tuchukulie mfano wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka 1922. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea Mwalimu Nyerere angekuwepo angekuwa na miaka 101. Sasa wewe mwenye miaka 30 uwaambie watu kuwa kabla Nyerere hajakuwepo mimi nilikuwepo. Na wanakujua kabisa una miaka 30. Unafikiri hao watu watakuchukuliaje? Wataona umechanganyikiwa na akili, yani wewe ni kichaa unayeongea. Ndio hii Yesu alikuwaga anaonekanaga kwao kwa namna hiyo. Hawa watu ndio alikuwa anaonekanaga. Ndio maana ndugu zake wanaona kuwa amefanyaje, amerukwa na akili. Sasa turuke twende kwenye mstari wa 31 wa hiyo hiyo Marko 3:31. Inasema wakaja mamae na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Maana yake hapa sasa ndio hiki kisa kinaendelea. Maana yake sasa wameona hapa watu ni wengi, ikabidi watume mtu kwenda kumuita hapo ndani ili atoke asiwaaibishe, kwa sababu ni familia ndio inayoaibika. Kwa nini inaaibika? Kwa sababu huyu mafundisho yake anayoyafundisha yako kinyume kabisa na mafundisho ya dini ya Kiyahudi kutokea kwa Musa. Kwa sababu kumbuke Musa alifundisha ilikuwa ni Torati, yeye ameleta neema. Na mfano mmoja mtakumbuka mwanamke aliyekuwa amekamatwa amezini kwenye Yohana sura ya 8 pale kuanzia mstari wa kwanza. Huyu mwanamke amekamatwa amezini, alafu wakamletea huyu mwanamke ili kumtega. Yesu akawauliza, sheria ya Musa ilisemaje? Mwanamke wa hivi apigwe mawe. Akawa na wanafiki hawa, akaanza kuandika dhambi zao chini. Anaandika, Rashidi jana umelala na Hamida. Oe, anaondoka. Wewe nini Yohana jana uliiba uko serikalini. Anaondoka. Wakajikuta wamebaki wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alileta neema, sio Torati. Kwa ikaonekana yeye yuko kinyume na mafundisho ya nani? Ya Musa. Hawakusoma maandiko vizuri wakayaelewa kuwa atakuja huyo mkombozi. Hawakuyasoma, hawakuyaelewa. Ndio maana sasa hapa anasema wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Hawa ndugu zake ni hawa wadogo zake hawa. Anasema wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Huku ni kuchanganyikiwa kwa pili tena. Wakaanza kusema huyu amerukwa na akili kwa sababu anawakataa mpaka ndugu zake. Ndio matokeo yake hayo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa ana ndugu ambao ni ndugu wengine. Kwa Mariamu baada ya kuwa amemzaa Yesu, alizaa na ndugu wengine pia ambao ndio tumewasoma hapa. Ambao ndio tumewasoma hapa. Na kuna andiko hapa nataka nikusomee uweze kulielewa na kulipata vizuri zaidi. Mtume Paulo kuna kitu anachokiongea. Mtume Paulo kuna kitu anachokiongea hapa. Kutoka kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa nianzie kwa 18, anasema hivi: kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Kefa ni Petro. Nikakaa kwake siku 15. Lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana.
Huyu Yakobo, nakumbuka pale tumesoma pale kwenye kitabu cha Mathayo 13:55 pale wale watu wanaposhangaa sasa, huyu si babake seremala na mama yake si Mariamu na ndugu zake si ni Yakobo? Yakobo huyu sasa ndio wakati huku mbele kabisa huku Mtume Paulo, maana baada ya kwenda huko kwenye mataifa kuhubiri, baada ya miaka 3 anarudi Yerusalemu ili aonane na Mtume Petro ambaye ni Kefa. Lakini anasema nimekaa kwake siku 10 na ngapi? Amesema 18. Anasema nimekaa siku 15 kwenye mstari wa 18. Anasema lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake na Bwana. Na Biblia ya Kiingereza inasema but other of the apostles saw I none save James the Lord's brother. Ndugu yake na Bwana, kwa sababu huyu ni ndugu wa kuzaliwa, mama mmoja, ila baba ni tofauti, kwa sababu baba yake na Yesu Kristo, kumbuka alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini baba yake na Yakobo alikuwa ni mzee nani? Mzee Yusufu. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo ndugu zanguni, tuweze kuelewa maandiko vizuri. Mariamu hakumzaa Yesu tu, Kristo mwenyewe alizaa na watoto wengine, kwa sababu baada ya kuwa hiki chombo sasa Mungu amekitumia kwa kusudi lake limetimia. Mungu hakuja kumnyang'anya Yusufu mchumba, hapana. Mungu hakumnyang'anya Yusufu mke, hapana. Angefanya hivyo Mungu angekuwa ni mnyang'anya, angekuwa amepora. Mungu aliazima, alimuazima, yani aliazima tumbo la Mariamu ili liweze kutumika. Ndio maana unaona malaika anapomtokea anasema umepata neema kuliko wanawake wengine, kwa sababu mbingu imekaa kikao, na katika kile kikao wakaona tumbo lako wewe ndilo lafaa kumbeba mkombozi wa dunia. Mbingu imeona tumbo lako wewe ndilo linafaa, kwa umepata hiyo neema. Maana angeweza kuzaliwa hata kwenye tumbo lingine, lakini neema hiyo ni Mariamu amepata neema. Ndio maana unaona hata ndugu zetu Waislamu kwenye msahafu mtakatifu inaongea kuwa mwanamke bora kuliko wanawake wote sio mamake Mtume Muhammad wala sio mwanamke mwingine isipokuwa ni Mariam au Miriam, ndio mwanamke bora kuliko wengine kwa sababu ya neema aliyokuwa ameipata. Kwa hiyo ndugu zangu, ni Mariam alikuwa na watoto wengine kulingana na swali ambalo ndugu yetu ameliuliza, ili uweze kulijua, na ndio maana nimekusomea mambo kadha wa kadha. Nimalizie kwa kusema hivi. Wataalamu wanazuoni wanasema Yusufu hakuchukua umri mrefu sana, alikufa mapema kidogo kwa sababu ya stress alikuwa nazo, kwa sababu watu walikuwa wanamsengenya. Alafu kumbuka Yesu mwenyewe wakati wameenda kule kuabudu Yerusalemu, alafu wazazi wametembea siku 3 na wao sio walikuwa namna gani? Mnatembeaje siku 3 mtoto hayupo kwenye nini, kwenye msafara? Lakini inawezekana Yusufu alikuwa anajua, ila aliamua tu. Maana sasa watu walikuwa wameanza kuongea, we bwana wewe, huyu mtoto mbona hufanani naye? Huyu mtoto mbona kama sio wa kwako? Haya, na yeye mwenyewe tena wamemrudia kule hekaluni, amekaa na wale wazee wako pale na watu wamejikusanya, wanasikiliza kitoto cha miaka 12 kinatoa madini ya maana, madini ya kueleweka. Alafu wazazi wanasema, wewe mtoto mbona umetusumbua? Alafu mtoto mwenyewe anasema, hamkujua kuwa imenipasa kukaa nyumbani kwa baba yangu. Wayahudi hawaelewi kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa hawamuiti Mungu ni baba. Uelewe hilo jambo. Watu walikuwa hawamuiti Mungu ni baba. Ngoja nikuonyeshe hapa ushahidi wa andiko moja ili uweze kuelewa. Yohana 5:18. 5:18 Yohana inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kwa kipindi hicho Wayahudi Mungu walikuwa hawamuiti baba, hapana. Yani huwezi ukamuita baba kwa sababu yani ni Mungu ambaye baba ni huku duniani. Sasa Yesu anapoongea katika mazingira yale kusema hamkujua kuwa imenipasa kushinda nyumbani mwa baba yangu, waliokuwa pale karibu walielewa msimamizi wa lile sinagogi au lile hekalu ndiye baba ambaye inawezekana kwa namna moja ama nyingine alichepuka na nani? Na Mariamu. Hicho kitu kilimpa stress sana nani? Mzee Yusufu. Ndio maana nataka uweze kulielewa vizuri, uweze kuelewa haya mambo. Ndio alikuwa na stress sasa. Sawa, malaika alimtokea. Sasa labda ilikuwa ni ndoto tu, labda imetokea, hana uhakika kama ni kweli alikuwa ni malaika wa Mungu kweli na nini, kwa sababu ya vitu kadha wa kadha na mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo watu waliokaa pale waliposema imenipasa kushinda nyumbani mwa baba yangu, hawakumuelewa. Walijua baba pengine ndi yule kuhani ambaye anasimamia lile hekalu pale, ndio baba mwenyewe yule. Labda hata Yusufu mwenyewe aliondoka kachanganyikiwa hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa mujibu wa maandiko yanavyoongea, Mariamu alikuwa na watoto wengine tena wengi tu, kwa sababu baada ya hiki chombo kutumika na Bwana na baada ya kumzaa Yesu, utaratibu wa mume na mke kwa Yusufu na Mariamu uliendelea kama kawaida. Ndio maana watoto wengine wakazaliwa na majina yao yametajwa kwenye kitabu cha Mathayo 13 kuanzia 54 na kuendelea. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana sana. Una swali lolote linalokusumbua, una swali gumu kuhusiana na neno la Mungu, kuhusiana na Biblia, kuhusiana na mambo yanayohusu wokovu, basi wewe swali hilo liulize tu, nami niko hapa nitalijibu. Tuachie comment yako hapo. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.